Alisema akuponya magonjwa yako yote. Ili upate uponyaji kutoka kwa Mungu, ogopa dhambi. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Sasa utagharikishwa ukiishi na dhambi. Alisema ujapopita kwenye mwali wa moto hautateketea. Sasa ili uwe salama kwenye maisha ya wokovu, ogopa dhambi. Unapojichanganya kwenye dhambi, hata kama utapiga magoti utasema wewe Mungu ulisema, wewe Mungu ulisema. Mungu atasema ndiyo nilisema, ila huna sifa ya kufanyiwa. Hapo ndipo ambapo walokole hampati haki, hampati ahadi kwa sababu ya dhambi kwenye maisha. Yaani kila unalokubaliana nalo ambalo ni dhambi kwa Mungu, na wewe ni mdhambi. Kukubaliana na wadhambi, na wewe ni mdhambi. Kuwa urafiki na wadhambi, na wewe ni mdhambi. Kushiriki mambo ya wadhambi, na wewe ni mdhambi. Hasemi Alphonce, neno la Bwana kwenye Warumi. Umewafanya wanaofanya wakuone na wewe ni rafiki yao. Sasa matokeo yake na wewe ni muovu kama walivyo waovu wao. Anayenielewa useme Mungu nisaidie. Hata kama wewe ni yatima, ng'ang'ana na Mungu, achana na waovu. Mungu anajua namna atakavyokusaidia. Mungu anajua jinsi atakavyotatua tatizo lako. Hajasema ukaungane na waganga wa kienyeji, hajasema ukaungane na waabudu sanamu ili usaidie wakati wa shida. Hapana, unajinyima haki za kutendewa na Bwana. Anene anasema Mungu nisaidie.